Kunguru ni miongoni mwa ndege wenye ubongo mkubwa zaidi katika jamii za ndege mbalimbali, na wanasifika kwa kuwa ndege wenye akili zaidi na wajanja zaidi. Wanasayansi wanasema ya kuwa kunguru wana uwezo wa kufikiri na kutatua changamoto au matatizo mbalimbali wanayoyapitia, na pia kunguru wana milio ya aina 30 wanayoitumia kuwasiliana, wakiambiana juu ya uwepo wa chakula mahali fulani au uwepo wa adui au hatari fulani, au pia kuambiana juu ya msiba wa mwenzao na mengineyo mengi. Kwa hivyo, ukiusikia mlio wa kunguru ufahamu kwamba ziko namna zaidi ya 30 za kuutoa mlio ule ambazo wenyewe kwa wenyewe huelewana ni nini wanachoambiana. Na pia kunguru wana uwezo wa kuweka mipango ya maisha yao ya baadaye. Mfano, kunguru husifika kuwa ni ndege wenye hofu ya maisha ambao wakipata chakula kingi leo hawali na wakakiacha kingine kikasaza. Badala yake huhifadhi na kutunza chakula kwa ajili ya kesho ama baadaye atakapokosa chakula. Wanasayansi wanakadiria ya kuwa kunguru wana uwezo wa akili unaokaribiana na mtoto wa binadamu mwenye umri wa miaka 7. Kwa mujibu wa mtandao wa Chip for Bird, wanasayansi wanasema utafiti mpya umefanywa na chuo kikuu cha Osnabrück cha Ujerumani na unathibitisha ya kuwa kunguru wana akili za kulingana na sokwe. Hii ni akili kubwa sana kwa ndege. Wanasayansi waliotafiti tabia za kunguru wanasema ya kuwa kunguru wana tabia ya kuchezeana shere wao kwa wao. Mfano, kunguru huwa na tabia ya kuweka akiba ya chakula kwa kukificha. Hii inaonyesha kujitambua. Na kama kunguru akificha chakula chake na kunguru mwenzake akawa amemuona, basi baadaye huenda pale alipoficha chakula chake kwa siri na kukihamisha akakipeleka kukificha mahala pengine. Na unapomuona kunguru huwa humjui kama ni yule yule uliyomuona jana au ni mwingine, ila fahamu ya kuwa kunguru wana uwezo wa kukariri sura. Kwa hivyo wewe humjui kunguru unayeishi naye mtaa mmoja, ila wao wanakujua vizuri, yule ni Mudi ama yule ni Saidi na huyu ni Joni. Kisayansi, uwezo wa utunzaji wa kumbukumbu wa kunguru upo kwenye mfumo uitwao episodic memory. Hana utofauti sana na namna ya utunzaji wa kumbukumbu wa binadamu. Na kwa sababu wana uwezo wa kukariri sura na kukumbuka matukio, mfano kama jana ulimpiga na jiwe au ulimuua mwenzao, basi kunguru huwa na sifa nyingine ya kushangaza zaidi. Kunguru wana tabia ya kuwa na marafiki na maadui. Kunguru huwa mnawaona jioni wakienda kulala, wanatembea kwa makundi. Hupenda kuchagua marafiki na marafiki zao huwa ni wale wenye undugu nao, au kama sivyo basi kunguru wa jinsia moja hupenda kuwa na urafiki na kunguru wa jinsia nyingine. Na kama kunguru akikosewa na kunguru mwenziwe, labda kwa kumuibia chakula, basi atakasirika na kulikumbuka tukio hilo na kuliwekea kinyongo. Na hivyo hivyo binadamu akimtendea ubaya atamkasirikia na kubaki na kinyongo juu yake. Kisayansi wanasema kunguru akikosewa na mwenzake au akikosewa na binadamu hukaa na hasira na kinyongo kwa muda mpaka wa mwezi mmoja.